Tukio, mama aligombana na baba. Kwa hiyo katika kugombana na baba, ni baba alikuwa hamtaki yule mjukuu. Kwa hiyo wakati mimi narudi kazini iliniuma. Yaani iliniuma sana, nikasema hapa sasa mimi nitafanyia kitu gani? Nifanye nini? Nikaanza na kuwazua, mimi nilifikiria kumtupa mtoto. Kwa sababu nikifikiria maisha magumu, nyumbani pale ndio hivyo, baba hamtaki mjukuu. Na hata nikisema nitafanya kazi kule, nitalipa nini? Mtoto nitamwacha na nani? Kwa basi nakumbuka nikalala siku hiyo, maana ilikuwa ni usiku, asubuhi tu nilivyoamka nikamwandaa mwanangu vizuri, nikamnyonyesha kabisa ile ya mwisho mwisho kabisa ile. Nikapata tena napo pa kujihifadhi pa kulala. Siku hiyo nikalala naye tena. Asubuhi kulivyokucha, mimi kazi yangu kuzunguka tu. Nizunguke nipate kituo, nipate mtu.
Haya, unavolala nao huwa anakuachia labda unavoondoka sasa, labda huyo ulilala naye siku tatu, alikupa kiasi chochote cha pesa kwamba basi nenda nyumbani?
Ndio hivyo alinipa shilingi 20,000 tu, lakini mimi nilisema alhamdulillah, mimi pa kujistiri tu mimi nimepata. Mimi hata ulikuwa ukiniambia wewe tulale bure, mimi nitakwambia haya, lakini tu nipate pa kulala, nisilale nje.
Kwa siku ulikuwa labda unapata wanaume wangapi? Unatoka na wanaume wangapi labda kwa siku? Okay, leo tupo na mdada hapa ambayo tunamwona hapa mbele. Hakika vitu ambavyo amepitia ni vikubwa sana na kuna funzo ambalo tunaweza tukalipata. Unajua kila mtu anapitia mambo mengi sana katika maisha kwa sababu tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani kubadilisha maisha. Sasa mwanadada hapa atajitambulisha anaitwa nani na mkazi wa wapi na ilikuwaje mpaka leo hii tupo naye sisi hapa. Mambo vipi sister?
Poa.
Mzima.
Ya mzima.
Umpendeza.
Ya kupendeza ndo kawaida yangu.
Mwanamke urembo.
Mwanamke urembo kama jinsi nyumba ni choo.
Wow. Nimependa sana hiyo style. Okay. Sasa tunataka tufahamu unaitwa nani na ni mkazi wa wapi pia.
Mimi naitwa Sharon, ni mkazi wa Tabata. Yeah.
Sasa tunataka tufahamu Shalom, tunataka tufahamu maisha ambayo amepitia hapo nyuma mpaka leo hii uko nasi sisi hapa.
Nimepitia maisha mengi ya furaha, karaha, shida, dhiki mpaka kufikia hapa nilipofikia. Namshukuru Mungu. Maana nakumbuka kabla hata sijaanza video vixen, nakumbuka mi nilibeba mimba nikiwa shule, nikiwa darasa la 7. Kwa hiyo ilinibidi mimi kuacha shule na kuamua kumlea mtoto. Hapo nikiwa sina fikra za kuwa video vixen wala nini.
Yaani upo kipindi upo darasa la 7 hapo na ulikuwa na umri gani?
Hapo nilikuwa na kitu kama miaka 17. 17. Basi niliacha shule, nikaamua kufanya mambo yangu mengine, kumlea mwanangu, nikatafuta kazi ya kufanya, nikafanya kazi kiwandani. Hivyo nikawa napambana, napambana, mwisho wa siku nikaja nikajifungua, ila changamoto ndo zilipoanzia hapo. Nikawa sina mtu wa kumwachia mtoto. Kwa hiyo nikawa nahangaika kazini nitaendaje, maana mimi ndo nilishe familia, nifanyaje nini na nini, mtoto aende shule afanye, yani kila kitu juu yangu. Kwa sababu babake aliondoka, aliniacha, alivyoona tu nina mimba aliondoka, alikimbia.
Okay. Sasa tunataka tufahamu hapo wakati upo unasoma darasa la 7 na ukapata, ina maana ulianza kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi tangia upo shule ya msingi. Nyumbani ilikuwaje familia baada ya kujua bwana sasa wewe ni mjamzito na sasa hivi inabidi uende kujitegemea? Tunataka hiyo process yote ilikuwaje, movement yote ya kutoka hapo na kuanza kujitegemea na kuanza maisha na kuanza kwenda kutafuta kazi mpaka mtoto kukua. Yote ya maisha ambayo umepitia.
Kwa upande wa mama alivyosikia nina mimba hakustaajabu sana wala hakuchukizwa sana, japokuwa alinigombeza nini na nini, ila kwa upande wa baba, kwa sababu baba si baba yangu, lile hakuridhia. Kwa hiyo akawa anataka niende kwa yule mwanaume alionipa mimba, na yule mwanaume hayupo. Kwa hiyo ndo hapo sasa nikaanza kuwaza nitafanya nini mimi ili niondoke nyumbani hapo, kwa sababu baba aliniambia mimi sitaki kukuona hapa.
Ushapata mimba, tafuta mtu wako huyo, kwa hiyo ushaamua kuanzisha maisha yako mengine. Kwa hiyo wherever you are utakavyojua wewe, hapa nyumbani uondoke.
Mwanaume alikimbia au ilikuwaje yani hiyo mpaka mwanaume akawa hayupo?
Mwanaume alikimbia, alivyosikia tu nina mimba, alikimbia, aliondoka. Basi Mungu alinijalia kweli nikapata kazi, nikaanzisha maisha yangu, lakini sasa changamoto yangu ikawa ni kwenye kumwacha mtoto, mtoto ni mdogo. Kwa hiyo ikabidi nimuombe mama, niwe namwacha kwa mama, mimi naenda kazini, ila baba pia nalo hakuafiki. Akawa anakataa. Kwa hiyo nikawa namwacha ile kilazima kibabe babe, ila sasa ndo siku moja hilo ilitokea tukio, mama aligombana na baba. Kwa hiyo katika kugombana na baba, ni baba alikuwa hamtaki yule mjukuu. Kwa hiyo wakati mimi narudi kazini iliniuma. Yaani iliniuma sana, nikasema hapa sasa mimi nitafanyia kitu gani? Nifanye nini? Nikawaza na kuwazua, mimi nilifikiria kumtupa mtoto. Kwa sababu nikifikiria maisha magumu nyumbani pale ndio hivyo, baba hamtaki mjukuu. Na hata nikisema nitafanya kazi kule nitalipa nini, mtoto nitamwacha na nani? Kwa basi nakumbuka nikalala siku hiyo, maana ilikuwa ni usiku. Asubuhi tu nilivyoamka nikamwandaa mwanangu vizuri, nikamnyonyesha kabisa ile ya mwisho mwisho kabisa ile. Nikatoka, maana nyumbani kwetu so mbali na mashamba mashamba, si unajua tena Arusha. So mbali na mashamba mashamba. Kwa hiyo nikawa nimeenda nimekaa pale na mwanangu, ndo namnyonyesha ile ya mwisho mwisho. Lakini mama ile process alikuwa hajanielewa elewa. Kwa hiyo hata ule muda natoka na mtoto nini, yeye kumbe alikuwa ananifuata ni kama Mungu tu, yani alimsukuma mama yangu. Kwa hiyo akaja akanikuta ndo nimekaa sasa huko shambani, ndo nataka sasa kumwacha mtoto mimi nisepe zangu. Ndo mama kutokea, wewe unataka kumwacha mtoto sijui nini na nini. Mama mpaka alinizibua vibao na akasema kuanzia leo hapa mimi nitajua nitafanyaje, mtoto atafanyaje, itakuwaje ili tuweze kuishi naye. Kweli akamchukua, alivyorudi ndo tukapanga process mtoto aende Babati. Kwa hiyo mwanangu mimi nilimwacha tena, aliacha kunyonya akiwa mdogo sana, yani mdogo sana, hata mwaka hakutimiza. Kwa sababu nilimpeleka Babati akiwa na kama miezi 7 au 8. Kwa nikamwacha mimi nikarudi mjini, nikaendelea kufanya fanya maisha yangu, ndo nikaondoka Arusha, nikaja Dar. Japokuwa nilivyokuwa Arusha, nilivyoanza kuingia Instagram ndo watu wakawa wananiambia kwa nini wewe hufai kuwa kama modo, unapendeza.
Sasa tunataka tufahamu pale ile hatua au msukumo wa kusema bwana namtupa mtoto wangu. Sawa? Hivi vyote ni vishawishi vya baba. Baba yako alikuwa ni wa kambo. Ehe. Sasa baada ya mama kukufuatilia pale kwamba unaenda kumtupa mtoto, ilikuwaje? Sasa tunataka tufahamu mtoto ilikuwaje, ilichukua jukumu gani kiundani zaidi, tupe ukweli. Aliendelea kukaa nyumbani au mama aliamua kuachana na baba?
Hapana, mama hakuachana na baba. Ila mama yeye ndo alisema kwa vile umefikia hatua hii wewe mpaka kumwacha mtoto, kwa sababu hapo nyuma sio swaibu hilo tu ndo limenipita, imeshanipita maswaibu mengi mpaka imefikia tu mimi ile nasema nimchukue mtoto nikamtupe, ujue amenikumba mambo mengi sana, yani nimevumilia vitu vingi sana.
Kama yapi hayo?
Nimevumilia vitu vingi, kutukanwa na mzee, mama kupigwa na mzee, sababu tu ni mtoto wangu tu basi. Yani baba in short, yani sisi hatunaga maelewano mazuri toka hapo awali, toka naanza kukua mpaka hapa nilipofikia. Na mpaka na leo hii mimi na yeye hatunaga story. Kwa hiyo mama yeye alisema wewe umefikia hatua hii ya kumtupa mtoto, utakuja kumuua wewe. Kwa hiyo sasa hapa kwa vile mimi mama yangu yupo, ndio tukampeleka Babati, maana mamake na mamangu yupo Babati.
Ulishawahi kuwaza labda kwamba basi huyu mtoto nitakuja kumuua?
Hapana, sikuwahi kufikiria kwa sababu hata hiyo siku nilivyofikiria kwenda kumtupa nilijua watu watamchukua tu. Sikufikiria ni kwamba atakufa, sijui wala nini. Nilijua anyway atakayemuokota hiyo ndio itakuwa bahati yake. Lakini kumbe Mungu naye alishapanga mambo mengine.
Baada ya hapo sasa mama kuja ikawaje? Mkakubaliana vipi?
Baada ya mama kuja kwanza yeye alikuwa na hasira, in short ndio hivyo, na alinipiga kwa sababu alitaka kumwacha mtoto, alinipiga vibao tu pale, aliongea, aligomba, akamnyanyua mjukuu wake. Ndo alivyorudi nyumbani kule akamueleza mzee, mzee tajua mwenyewe. Umeona?
Baada ya mzee kuambiwa kwamba mtoto wako alikuwa anataka mtupe mjukuu,
Alisema atajua mwenyewe. Atajua mwenyewe na maisha yake, kwa vile sasa hivi ameshaamua kuanzisha maisha yake, basi afanye maisha yake. In short tu mimi mtoto sitaki kumuona hapa nyumbani,
ambao ni wewe hutaki kuonekana.
ambaye ni mjukuu.
Yaani homa mzee alikuwa anamaanisha kwamba mjukuu hataki aonekane, lakini wewe unastahili kuwepo pale nyumbani.
Hata mimi mwenyewe tu nilikuwa nakaa nyumbani tu ile basi tu, kwa vile mimi na force nikae pale kwa sababu mamangu yuko pale na mimi nilikuwa bado sijaanza kujiamua kujitafutia, lakini toka hapo awali alikuwa tu hataki.
Ulivyoona mzee alifurahia ile jukumu wewe ambalo ulikuwa unataka kulichukua kwamba umtupe mtoto wako.
Sijajua na nafsi yake, lakini baada ya pale mimi nilivyomuona yeye, kwanza alikuwa kama na ile aibu, yani nafsi kama kumsuta. Kama nafsi kumsuta. Basi tu ndio hivyo ilivyokuwa.
So, tuendelee hapo na story hiyo ya maisha yako kwamba baada ya pale ina maana miaka 17 ukaanza kujitegemea mwenyewe, binti kama binti, kutoka ulivyomaliza darasa la 7.
Yeah, nilianza kujitegemea mwenyewe.
Kwanza mtoto ni wa kiume wa kike?
Wa kike. Wa kike. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mwanangu ni wa kike na sasa hivi kama mkubwa tu.
Sasa ana umri gani?
Anakaribia miaka 9.
Baada ya hapo sasa tuendelee. Baada ya hapo sasa kwanza majukumu yako kuanzia miaka 17 na mtoto alivyopona kunusurika kutupwa na wewe mwenyewe, ilikuwaje sasa hapo moment yote?
Baada ya kuona sasa mtoto amepata chance ya kwenda Babati, nikasema sasa mimi kama mama, kwa Babati ni kwa bibi yake, yani kwa mama yake, kwa mama yangu mimi, mama yake.
Babati kwa nani? Kwa bibi yako wewe.
Kwa bibi yangu mimi. Nikasema kwa vile sasa hivi mtoto ameshaondoka, inatakiwa sasa ni fight, nipambane kama mama, akae kwa muda labda baada ya miaka mingapi, najua mpaka hapo mimi nitakuwa nishafanya hichi na hichi, then nimchukue. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kuendesha maisha yangu, ndio hiyo nikafungua Instagram yangu, nikawa na posti tu picha zangu za kawaida, ila ndo nikapata ushawishi wa watu kwamba we una body nzuri, unafaa kuwa modo, unapendeza sana. Nikamwambia sasa mimi nipo Arusha itakuwaje? Kwa hiyo nikafikiria, nikawa napata pata vikazi, lakini sasa kazi nyingi zipo Dar, mimi nipo Arusha. Ndo nikaona mbona hii kazi kama inanihamasisha, yani inanitamanisha. Nakumbuka siku hiyo nilifunga safari na kuja Dar, nilimpigia shoga yangu simu, maana huku ndugu wapo lakini hatuna ile mazoea mazoea sana. Kwa hiyo nampigia shoga yangu yule, nikatoka Dar nikaja Arusha. Nashukuru Mungu nikatoka Arusha nikaja Dar. Nashukuru Mungu siku hiyo nafika tu, alafu Kiuboi ndo alikuwa anashuti nyimbo yake, Kiuboi Msafi. Ndo yule shoga yangu akaniambia twende ili ukaone mazingira jinsi yalivyo. Nikaenda, bahati mbaya sikushuti siku hiyo. Sijui ni walichelewa, sijui nini kiliingiliana, tukushuti siku hiyo, akagairi wakawa wanasema wafanye siku nyingine. Kwa hiyo basi nikaachana naye, nikaendelea tu maisha yangu kuzurura zurura hapa Dar, nikazurura zurura, nakaa kwa shoga yangu, kazi ikitokea ndo kama hivyo naenda kufanya.
Okay. Baba mtoto wako hukuchukua process yote ya kumtafuta?
Sikuchukua process yote ya kumtafuta kwa sababu yeye kama alikuwa na uwezo wa kunikimbia, mimi nitapatia wapi ujasiri wa kwenda kumtafuta? Sijui alipo, hata nikisema naanza naanzia wapi? Sina pa kuanzia.
Kazi huko Arusha ulikuwa unafanya kazi ya kwenye viwanda umesema. Ulipofika Dar kazi za shooting ni chache sana. Nje ya kazi hizo ukaanza kujishughulisha na kazi gani labda zingine?
Nilikuwa mdangaji tu. Sasa nitajishughulisha na nini hapa Dar es Salaam?
Hivyo nikae nisubirie atakayenipigia simu nipate hela. Haya, ikitokea video, haya mimi ndo hivyo niende nikashoot na maisha yangu yanaenda.
Zako akakwambia bwana, sasa kazi hazipatikani. Kwa hiyo kazi nyingine ni kudanga, usubirie mwanaume umpate akupe pesa ndipo tuishi.
Yeah, kwa sababu ni maisha ambayo niliwakuta wanayaishi wao. Unajua mjini umesema umekuja kutafuta na unakaa kwenye chumba cha mtu, wenzako inafika time wanaenda labda Kidimbwi, Element, Small Planet. Wewe utakaa ndani tu pale hivi hivi tu umejikumbatia. Inabidi na wewe ujiongeze mjini hapa. Inabidi na mimi nichakarike. Kwani nikiona wenzangu wanatoka nisubirini jamani. Na mimi natia nguo zangu.
Sasa tunataka tufahamu sasa hiyo process na kuingia kwenye maisha mapya hapa Dar es Salaam, kwamba umeingia kwenye maisha mapya tofauti na mkoani. Okay, tofauti na maisha ya mkoani, hapa ni jiji kubwa. Ulivyoingia sasa maisha ukasema yani utofauti wa kuchange maisha ya kule na hapa alipo change. Yani siku ya kwanza unaona zile moment wenzako wanatoka, wanachukua mwanaume, wanapata mwanaume, ndipo maisha yanaenda.
Kwangu mimi mwanzoni sikustaajabu kwa sababu sio kwamba ndo jambo ambalo nimelikuta hapa da. Hapana. Kukutana na mwanaume ni kitu cha kawaida. Sasa kama nilianza mapenzi darasa la 7 sio la 6, nitakuwa mgeni kwenye kukutana na wanaume. Nilichukulia tu kawaida hivyo, tunatoka, tunaenda, tunapata mishe, hivyo hivyo maisha yanaenda. Ila nilikaa kaa na wale mashoga, baada hapo nao walikuja wakanitimua.
Sasa tunataka tufahamu yani zote, yani hiyo harakati yote unajua. Sawa, sio vibaya, ni elimu pia ambayo nawapa. Sawa, kuna mabinti ambao wanatamani kuja jijini. Kwa hiyo ni fursa nyingine au ni kuelimisha tu na maisha ambayo umeyapitia. Sasa tunataka tufahamu ilikuwaje ile moment, kwa sababu ndo walikuwa ni wenyeji wako hao marafiki zako mpaka wakakutimua, sababu zilikuwa zipi na baada hapo maisha yakaanza vipi baada ya kutimuliwa?
Yaani sababu najua siku zote wanawake tukiishi chumba kimoja zaidi hata watatu wanne, kila mtu ana akili yake na kila mtu ana upeo wake wa kufikiri. Mimi sio mwongeaji sana, yani mimi napendaga sana kusikiliza. Hata wakipiga stori zao, sio nini, sio bwana ilikuwa hivi na hivi. Mtu anikuta tu nakaa na waangalia. Lakini nakumbuka siku moja huyo mwenye chumba akaniambia na shoga yake anataka kuja. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kweli shoga yake akaja, tukakaa siku ya kwanza, lakini mabadiliko pale ndo alipoanza. Wakawa wanatoka sometimes wenyewe, hata wakija tukikaa ndani hawakusemeshi. Si unajua ile tu wanawake kwa wanawake. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo nilitoka asubuhi, nilikuwa naenda kubandika kucha. Huyo shoga yangu ndo akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia nimeenda kubandika kucha. Kwani umetoka hujatuambia? Nikamwambia mpaka nikaenda kubandika kucha nako niwaage. Mbona sijaenda mbali na tunapobandika kucha yenyewe si mnapajua. Basi ndo hivyo, unaondoka hapa bila kuaga, siku hizi umebadilika, sijui nini na nini. Maneno chungu nzima. Nikamwambia kwani shida ni nini? Hapa ndo hivyo, tushakutolea virago vyako nje, hapa hivyo uje uchukue. Mimi kwanza pozi likaniisha. Naenda wapi? Haya, na ndugu hapa lakini najua anapokaa sipajui. Basi mimi nilirudi, nilivyorudi nashukuru Mungu nilikuwa na kama kakiakiba, kama kashilingi 30,000 kwenye simu. Siku hiyo nilichukua tu vitu vyangu nikaenda nikalala tu lodge kawaida. Nikasema sasa asubuhi kukikucha mimi ndo nitajua nitafanyaje, ila usiku huu usiku nipate pa kupumzika.
Ilikuwa usiku kama saa ngapi?
Ilikuwa ni mchana kwa mpaka nakuja naenda kubandika kucha, ilikuwa kama mida kama saa 10 10. Nabandika kucha namaliza mpaka nafuata vile virago vyangu pale, ilikuwa kwenye mida kama saa 2 kasoro. Kwa hiyo nikachukua nikaenda nikatafuta lodge nikalala. Asubuhi kulivyokucha ndo sielewi sasa nianzie wapi. Nianzie wapi nimalizie wapi. Kwa hiyo nikakaa, nakumbuka nilienda kulala Ubungo.
Kulivyopambazuka nilitoka pale pale kabla hawajaweka ile nini flyover. Huku walikuwa wanaweka vibanda vibanda vingi sana, wanauza pombe za Kiswahili Swahili vya kupima pima vile. Nikatoka nikaenda kukaa pale, nilikuwa na kichenji kidogo, nikala miogo.
Pamoja na vifurushi vyako vya nguo.
Nilikuwa nimebeba tu begi mgongoni. Kwa sababu nilikuwa na begi tu. Basi nikasema hapa sasa niende wapi? Yakapita magari yanasema sijui Kawe Kawe. Mimi sikuwahi kufika Kawe. Mimi ikabidi kwa nikapoteze muda huko Kawe. Nikapanda gari, lakini kwa vile nilishawahi kusikia kule Kawe ni kuna beach. Nilipanda gari nikaenda hadi kule Kawe nikazurura, maana ilikuwa ni kama saa 4 asubuhi, nikazurura beach kule, nikazurura, nikapata na mabeach boy kule kule. Kwa hiyo nikazunguka kule, nikapata mabeach boy, nikapata beach boy mmoja ndo akaniuliza, kwa hiyo unaenda wapi? Nikamwambia mimi leo sijisikii kwenda nyumbani. Basi tuondoke tukalale wote. Nikasema uff, afueni nimepata pa kujistiri mimi. Basi tumekaa pale mpaka saa 12, wao ndo wanafunga beach wanafunga vitu vyao pale pale beach, ndo tukaondoka nikaenda kulala kwake.
Hukukataa mara moja alivyokuambia hivyo ukakubali?
Sikukataa, maana alivyoniambia tu tuondoke wote nikasema alhamdulillah mimi nimepata pa kujistiri, akaniacha. Kweli nilienda nikalala kwake kama siku tatu. Kama siku tatu tena ndo akaniambia mimi sijui kuna mahali naenda, inabidi uende nyumbani sijui nani. Nikamwambia hamna shida. Naondoka.
Hukumwambia chochote au kumwelekeza kwamba labda ulikuwa kwa wenzako na ukafukuzwa na huna sehemu ya kwenda?
Sikuambia kwa sababu nilisema mwanaume siku zote ukishaanza kumwambia mimi nina shida hii na hii na hii, mwingine anaweza akakupokea vizuri, mwingine anaweza kupokea vizuri, lakini matendo yake utajuta. Utajuta kwa sababu si linajua hili shenzi hili lina shida hili, kwa hiyo ngoja nilikomoa. Kwa hiyo mimi sikusema, mimi siri yangu nilikuwa nazunguka nayo mwenyewe, na mimi nilizunguka kwenye vituo vingi sana. Nishai kwenda mawasiliano nako nimekaa pale mpaka saa
Sawa, tunataka hapo. Tutaendelea huko kote. Baada ya kutoka sasa hapo ulikaa siku 3 kwa mwanaume. Unaishi naye kama mchumba wako. Chochote anachotaka kwako anakipata. Ehe, baada ya siku 3 kukwambia bwana uondoke uende nyumbani.
ndo niliondoka, maana sina pa kwenda. Niliondoka, nakumbuka niliondoka mida kama jioni jioni bichi hivyo, washamaliza watu kuogaoga. Pale nikasikia magari yanayoenda wapi? Si mawasiliano. Kabla ya mawasiliano niliendaga Mbagala kwanza. Mbagala nako pale nilipataga mtu stendi tu pale ndani ndani pale terminal pale.
Kwa ukapanda gari pale Kawe kwa huyo mwanaume ukaenda
Nilipofika Mbagala pale ndani kule terminal na begi langu mgongoni. Kumbuka kulikuwa kuna mkaka naye wanauzauza maji mpaka nahisi mpaka na leo yuko pale pale ndani pale terminal pale. Akaniambia, dada unaenda wapi saa hizi wewe usiku? Nikamwambia naenda nyumbani. Au unaenda nyumbani saa hizi? Mtoto mzuri kama wewe, hem tukae tunywe hata kidogo. Nikaona
mida ya saa ngapi hiyo?
mida kama ilikuwa kama saa 3. Nikamwambia basi hamna shida, lakini nawahi nyumbani, inabidi nijitetee kama kweli mtu ambaye nawahi nyumbani. Kaambia basi hamna shida. Tukatoka kweli tukanywa, nikapata tena napo pa kujihifadhi pa kulala. Siku hiyo nikalala naye tena. Asubuhi kulivyokucha, mimi kazi yangu kuzunguka tu. Nzunguke nipate kituo, nipate mtu.
Unavolala nao huwa anakuachia labda unavoondoka sasa, labda huyo ulilala naye siku 3 alikupa kiasi chochote cha pesa kwamba basi nenda nyumbani?
Ndio hivyo alinipa shilingi 20,000 tu, lakini mimi nilisema alhamdulillah mimi pa kujistiri tu mimi nimepata. Mimi hata ulikuwa ukiniambia wewe tulale bure, mimi nitakwambia haya, lakini tu nipate pa kulala, nisilale nje. Kula na kulala. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yangu tu yalikuwa kuzurura zurura mpaka nakumbuka kuna siku ndo kuna mdada akanicheki nahisi Facebook. Mambo, ngambia poa, ewe dada nimekukubali, upo wapi? Ngambia nipo Dar. Nataka tuwe marafiki tu. Nikamwambia hamna nini, hamna shida. Basi sawa, siku ukiwa na nafasi utakuja kwangu. Nikamwambia kwa nini nisije leo? Maana sinajua leo sijui nitapata wapi pa kulala. Nikamwambia kwa nini nisije leo? Kuna wadogo zangu wamekuja watakaa wiki, kwa hiyo wakiondoka na wewe ndo uje. Ndo akaniambia wadogo zangu mpaka Ijumaa, yani wiki ndo wanaondoka. Nikasema Mungu wangu, hii wiki nzima mimi nitaelekea wapi? Ndo kuna mkaka ambaye nilikuwa nachatigi naye sana, yeye yupo huko Kigamboni huko Rasta Zone. Yule naye Ndo nilikaa naye, nilimtafuta, nilivyomtafuta nikamuelezea shida yangu, ile ndo nilimwambia shida yangu. Nikamuelezea, akaniambia basi hamna shida, we njoo tu. Kaniambia basi wewe utakaa kwangu utafute hela, ukipata hela ununue godoro, utafute na wewe pa kufanyaje? Pa kukaa. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Tulikuwa tunakaa tu kama washikaji. Katoka na mambo yake na mimi nimetoka na mambo yangu, lakini usiku mzigo kama kawaida.
Ulikuwa unampatia penzi.
Ehe. Basi nakumbuka sasa, sijui ni yeye kwenye nini mzigo ndo alielewa, nikawa nikitoka ananuna. Yaani akiniona tu natoka naenda kwenye mishemishe zangu anachukia.
Na ulikuwa unatoka kwenye mishe zako, una mishe gani ambazo ukaanza sasa uanze kujitafuta kwenye mishe zako upate pesa uanze kununua godoro?
Mishe ni hizo hizo za kuzurura. Kuzurura tu, umeenda labda Norasco, umeenda wapi? Mradi tu usiku usio umekaa ndani.
Okay tu mradi, yani utoke kwenye harakati gani? Ulikuwa unalenga sana kazi gani?
Mimi nilikuwa napenda sana kwenda klabu. Nitoke niende klabu, najua nikitoka nikienda klabu 50, 60 sikosi.
Kudanga.
Ehe. Basi yule akawa akiona vile ana ni mind, ndo siku hiyo nakwambia ameni mind asubuhi asubuhi, na yeye akaniambia haya mama ondoka. Ndo kuniambia ondoka tu, ilikuwa kama Alhamisi. Mimi nikamwambia yule rafiki yangu, nikamwambia mimi nakuja. Ndo kufunga safari, akaniambia basi njoo hamna shida. Ndo kufunga safari kwenda mpaka Gongo la Mboto. Ndo rafiki yangu alikuwa anakaa. Rafiki yangu yule nimekaa naye sana, kanisaidia sana, yani ni kama ndugu yangu, na mpaka sasa hivi sisi ndo kama ndugu. Tujawahi kugombana, hajawahi kunifukuza wala nini. Mpaka nilipokuja kupata na mimi hela, nikapata nauli, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sikumwambia hata mama changamoto zozote zilizonikuta. Nikakaushia tu kwa sababu nilirudi nyumbani kiwandani kule nilipokuwa nafanya kazi, sikunakuwa na ile PPF. Kwa nikasema mimi nikipata tu PPF yangu ndo narudi da. Kwa hiyo narudi nyumbani, nikaenda nikaijaza, nikafanikiwa nikaipata, ndo nikarudi sasa da. Nikaamua kujipangishia nikae kwangu mwenyewe ili maisha yangu yaende. Na ndo mpaka sasa hivi naishi kwangu, siishi kwa rafiki wa aina yoyote. Na maisha yangu ndo hiyo, kazi yangu video vixen, na siku hizi na makeup pia nafanya.
Na kudanga ikaishia hapo. Kuwatafuta wanaume.
Bwana kudanga kupo. Bwana kudanga kupo, bwana umri mdogo huu bado.
Sasa hivi una miaka mingapi?
25.
Unatamani tena kupata mtoto?
Kwa sasa hivi sijatamani wala sijatarajia, kwa sababu kwanza naogopa, na pili mamangu alinipa onyo. Akaniambia wewe huyu mtoto wa kwanza nimekusaidia kwa sababu akili zako zilikuwa bado za kitotototo. Uje uniletee tena mtoto hapa hana baba, wala nitakung'oa miguu yote. Kwa hiyo mimi lile lipo hapa. Mtu ambaye atataka mimi nizae au wakati utakapofikia mimi nataka kuzaa, najua ni wakati ambao naishi na mume wangu, nimeolewa, ndio nitazaa kama kuku.
Okay. Sasa kwa siku ulikuwa labda unapata wanaume wangapi? Unatoka na wanaume wangapi labda kwa siku? Na ulikuwa umesema kwa siku ulipata hata 60,000
Unaweza kupata 60,000, 50,000. Inategemea na mtu ambaye utakutana naye. Ukikutana na vichwa vibovu ndio hivyo, akupi hata shilingi 100. Akalala na wewe lakini akupi hata 50, akupi hata 50. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka mimi siwezi kwanza kutoka na wanaume. Kipindi cha nyuma nilikuwa siwezi kutoka na wanaume zaidi ya watatu wanne. Nikitoka mimi ninywe nimalize nitafute sasa ile muda wa kuondoka, najua sitokosa. Wewe uende klabu mtoto wa kike asije hata mtu mmoja. Sio kweli. Kwa hiyo unatoka unapiga mishe zako, huyo atakayekuja ndio huyo, mtakubaliana afu muondoke mwende mkalale. Hapo mmeshakubaliana.
kwa siku, watatu au mmoja?
Kipindi hicho kwa siku nilikuwa mmoja, nilikuwa siwezi.
Ndio unaanza.
Unajua ukiwa unaanza unakuwa bado
Lakini kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi hata 10 nawabeba, mradi napata hela yangu inaingia vizuri tu. Hata wakija 20.
unamudu vizuri.
Hena mudu kwani nawabeba mgongoni?
Okay. Hujawahi kukaa sasa, umesema sasa hivi maisha nimeyapata.
Sawa, na baadhi ya kazi naweza nikafanya saluni, nikajishughulisha na kusuka, kufanya makeup. Hebu niachane na labda hii kazi ya kudangana, kutafuta wanaume ili nipate pesa ya kutosha. Hujawahi kufikiria kuacha sasa hivi kwa sababu vile ulikuwa unapata, kwa sababu unafanya vile kwa sababu ya shida, changamoto, huna sehemu ya makazi?
Kwa sasa hivi siwezi kusema 100% nitaacha, na siwezi kusema 100% nitafanya. Yaani nipo kwa sababu bado kile ninachokitaka mimi, kweli mwanangu anasoma, anafanyaje, maisha yanaenda, lakini bado kuna kile ambacho nakitafuta, yani bado sijakipata. Yaani kuna kile ambacho nakitafuta bado sijakipata, kwa sababu pia majukumu bado sasa hivi pia ninayo. Mtoto anatakiwa kwenda shule, ikitokea kaumwa yeye, kodi inanisubiri mimi, kila kitu inanisubiri mimi. Yaani kama mtu umepata pa kujihifadhi ili ufanye maisha yako mengine yaende, lakini sio kusema eti mimi hapa ndo nimeshajipata, nimekuwa tajiri. Bado sana, bado.
Kwa hiyo unataka ufikie huko kwamba mpaka upate pesa ambazo za kutosha useme hapa sasa nimejipata na naachana hivi vitu.
Itafikia tu wakati, kila kitu na wakati wake. Utafikia ule wakati sasa mimi hapa hivi inabidi hichi na hichi niache, inabidi hichi na hichi niendeleze. Maana hata hapa nilipo tu hivi sawa, hata kama sitoki mara kwa mara, kwa sababu siku hizi ndo nimekuwa mvivu sana kusema nitoke sijui niende klabu, sijui niende wapi. Kidogo ni hivi naitegemea sana kazi yangu ya nini video vixen, kidogo ndo naona inanilipa. Mambo mengi sana ambayo hivi nilivyo tu yananikuta, kama kutukana na watu, kwa sababu mimi hata page yangu ya Insta ukiingia picha zangu za ajabu ajabu. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwa sasa hivi nikaacha na wakati ninachokitaka bado sijakipata. Bado ndo kitu kimeingia kama damuni.
Unafurahi, lakini ni vitu ambavyo vinahuzunisha.
Unajua unaweza kufurahi ukafikiria mtu anafurahi ile kuyafurahia maisha, lakini mimi kila nikikaa kuyafikiria maisha, yani vitu viwili tofauti. Kuna wakati inabidi uwe kama chizi, kuna wakati inabidi yani kuyatafuta maisha unatakiwa upite njia nyingi nyingi, afu njia za ajabu ajabu sana, kwa sababu hujui wapi ambapo ndo utakuja kutobolea.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi imeingia damuni, ina maana mtu kuiacha hiyo, yani kama sumu ambayo imeingia kwenye damu mpaka itoke, kuna hatua kubwa sana.
Kuna hatua kubwa ambapo hii hatua itakapofikia ndo hapo sasa na mimi nitakaposema hapa inatosha.
Kwa sasa hivi sasa atokee mwanaume aseme bwana, huyu mwanamke amepitia mambo mengi, basi katika vitu amepitia labda ana IQ mzuri wa kutafanya biashara, kutafuta hili atulie, basi labda nimuoe. Akatokea mtu akakupenda, anataka kukuoa wewe, uache hivyo vitu, upo tayari?
Hiyo ishawahi kunikuta. Nishawahi kuwa na mwanaume naye ni video king. Kwa hiyo alikuwa video king, mimi nilikuwa video vixen. Naye alitaka kuniona, niliishi naye muda mrefu kitu kama miaka 2. Lakini ni ile anakuja kwangu anakaa wiki, labda na mimi naenda kwake nakaa wiki. Ilifikia mpaka sasa hatua ndo anataka kunioa. Ndo akaniambia sasa kwa vile mimi nataka kukuoa hapa mamangu, wewe inabidi video vixen uache na picha picha zako za ajabu unazopiga pia uache. Nikamwambia sawa, wewe utaacha? Wewe hicho unachokifanya utaacha? Mimi siwezi kuacha kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Nikamwambia kama huwezi kuacha kwa nini mimi niache? Aya sawa, mimi nitaacha. Je, utanifanyia kile ninachokitaka? Unataka nini wewe? Nikamwambia mimi napenda sana kuuza nini restaurant. Nataka unifungulie. Mimi nitaacha kila kitu kwa sababu najua hata kama nikiacha huku kwenye video vixen nikiwa na restaurant yangu ya maana sitokosa biashara, watu wakuja kunini, hata hao ambao ndo video vixen wasanii, ukishakuwa na biashara yako sidhani kama nitashindwa hata kuwafikishia. Lakini sasa hivi hapa sijulikani na mtu yeyote. Afu niambie mimi niache? Haya, niache sawa, nifungulie kitu fulani. Alikataa. Aliniambia mimi mpaka nikuoe ndo nikufungulie. Nikamwambia maisha hayo mimi nawaona watu wengi sana. Maisha hayo pia mamangu kashayapitia. Sikusema eti ninakuoa afu ndo nakufungulia duka. Wewe kama unataka nifungulie duka, ndo nioe. Haiwezekani basi kila mtu afanye mambo yake. Yule kweli akasema basi kila mtu afanye mambo yake. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo akaondoka. Kwa hata kwa sasa hivi kama mtu atatokea labda kusema eti mimi huyu dada nataka kumuoa sijui ila nataka aache kitu fulani na fulani, mimi nipo tayari kuacha, ila tu hicho ninachokitaka je watakifanya?
Unatamani mtoto wako apitie ulichopitia wewe?
Sitamani, yani sitamani hata kidogo.
Sababu naye ni binti wa kike.
Ndiyo, najua ni binti wa kike, sitamani kwa sababu hata mimi mama huwa ananiambiaga mara nyingi sana, wewe inabidi uolewe, wenzako washaolewa huku wote, umebaki wewe tu. Mimi namwambiaga mama, maisha unayoyapitia wewe, mimi sitamani kuja kuyapitia. Maisha ya kuja kukaa kwenye nyumba, umezalisha watoto zaidi hata 7, afu hela ya kula ngumu, mazingira magumu, maisha magumu, siwezi. Ni bora hapa nilipo hivi ni fight, najua mwanangu yupo nyuma anakuja. Kwa hiyo mimi ndo inanibidi ni fight, ni fight hata mtoto anapokufikia ile hatua fulani amekukuta wewe mama upo kwenye level fulani, najua atanikuta kwenye level hii ya kupiga picha za uchi, sijui kufanyaje, sijui nini nini, nishatoka. Nipo kwenye level nyingine. Kwa hiyo pale kidogo inampa moyo mtoto, lakini mtoto ndo ile nakukuta mama tena peche ya lolo, umevurugwa, maisha huna, hela huna, unafikiri mtoto atafanya nini? Lazima mtoto naye atasema huyu mama yangu na mimi ndo mtoto wa kwanza, kwa hiyo ngoja hapa nipambane. Lakini mimi kama mama hapa na umri wangu ulivyo ndo umri wangu wa kufight ili mwanangu aje aishi maisha mazuri. Sio aishi maisha ninayopitia mimi.
Okay, mrembo wetu Sharon. Sasa nataka nifahamu, ina maana sasa hivi umesema hiyo kazi ipo kwenye damu. Ukitoka night hata wanaume 10 ni sawa. Ishaitokea siku labda wanaume wamepanda dau wako watatu wakutumia kwa siku moja, kwa muda mmoja, au zaidi ya watatu au wawili?
Yaani wametokea kwa wakati huo huo kwa pamoja? Hapana, kwa sababu kidogo siku hizi nimekwambia klabu nimepunguza kwenda. Sana sana michongo yangu mingi napiga kwenye simu. Na kwenye simu kwa watu kugongana ni kitu cha kawaida. Lakini mimi nikishaona watu wamegongana naangalia wapi penye afadhali ndo ninapoenda. Ila wewe mwingine nitakwambia siku nyingine hivyo hivyo, lakini niseme nitoke hapa niende sijui kukutana na watu watatu kwa wakati huu. Hapana.
Kwenye simu yani huwa unafanyaje fanyaje?
Si watu wanaweka booking zao jamani. Watu wanaweka booking zao kwa sababu mimi nipo Instagram, nipo Facebook, nipo mitandao mingine mingi mingi tu. Wao niambie DM yangu kabisa iko si hata message, jamani we dada leo tuonane au leo tutoke out. Hasa katika hao tuonane tutoke out ndo naangalia sasa yupi huyu ambaye nikitoka naye hapa hapa kidogo mchongo unakuwa maana. Hata nikipiga mchongo wangu mmoja tu nikae off, ni relax nitumie tumie kwanza.
Kwa siku huwa unatamani huwa unapata shilingi ngapi?
Kwa siku.
Yaani kidogo hapo unasema hapa ngoja ni relax, hata kesho nikikosa sawa.
Hata kwa siku mtu ukipata hata milioni 1 sio mbaya. So
Na ishaitokea kwa siku unapata milioni 1 unasema yes, safi.
nikipiga michongo yangu miwili hapa natulia, nisukume maisha yangu, nifanye mambo yangu, nile nivae.
Haya, unawaambia nini sasa wadada wengi ambao wanapitia situation kama ya kwako ambao umepitia na ukajikuta umeingia kwenye hizi kazi, wanatamani au wanashawishika mpaka kuwatupa watoto wao au kutoa mimba?
Hapo kwenye swala la kutoa mimba.
Umeshatoa?
Hapana.
Baada ya ile tu kuona sekeseke limetokea ukasema ona nikipata mimba mimi natoa.
Aka wewe mimi nilivyojiona tu vile nikatia mjiti wangu hapa. Aka sitaki mambo mengi. Kinga yangu ikae hapa, sitaki mambo ya kusema nitoe mimba, sijui nifanyaje. Ila mimi nawashauri tu wenzangu masuala ya kutoa mimba sio jambo jema.
Na pia mtu hata mafanikio yako yanakuwa madogo sana, kwa sababu kile ulichokitoa huwezi jua kilikuwa kina baraka gani. Mbona mimi wa kwangu kaja nimenusurika kumtupa, lakini huwezi amini ya Mungu mengi. Mtoto alikuwa na baraka yake, haikuwa ni yake, yani haikuwa ni dhamira yani kutupwa yeye, yani haikupangwa hiyo kabisa.
Mbona akisikia hapa, hebu muombe msamaha kabisa. Yupo sasa hivi na unamhudumia vizuri kabisa mtoto.
Na ninampenda sana, yani hamna mtu mwingine ambaye kaniingia moyoni sana kama yeye, kwa sababu nikikaa nikifikiria, sometimes hata tukikaa nikimwangalia tu hivi nafikiriaga mbali sana, nasema ningemtupa hivi sasa hivi mimi ningekuwa wapi? Sasa hivi ningekuwa sina mtoto, ndo ningeanza kuhaha kumtafuta mahali alipo. Pia mimi nawashauri pia wenzangu wasikae kukaa kufikiria kusema maisha magumu, ngoja labda nimtelekeze mtoto, au mwingine unakuta kamtelekeza mtoto wake kijijini, yeye yupo mjini huku mama anakula vizuri, anavaa vizuri, unamkuta elementi kidimbwi kapendeza, lakini mtoto wake maisha magumu, hafifu, familia yake mbovu mbovu. Kwa mimi nawashauri tu kuwahudumia watoto wao, kutokutoa mimba, kutokuwatelekeza watoto, wawafanyie mambo mengi watoto wao, ndo vitu vyao vya baadaye, ndo future za baadaye hizo.
Na wale wanaotamani kufanya kazi ambayo labda hiyo ya kutafuta wanaume upate pesa, unawashauri nini? Umefurahi sana sasa.
Hapo nataka nitukane na dada wa mjini.
Na wewe ushakuwa ni dada wa mjini wenzako.
Sio kitu kizuri, ila ndo hivyo kinatufanya sisi maisha yanasonga, ila sio kitu cha kusema ukiingize in deep. Yani sio kitu cha kukiingiza in deep moyoni kikakuingia. Unajua kuna watu wengine imewachachamalia kabisa. Mimi naweza kusema imeniingia damuni, lakini mimi bado haijaniingia damuni. Kuna watu imewaingia damuni, saizi kwanza umkuti nyumbani, au la hatamani hata siku moja tu impite yupo nyumbani. Lakini mimi kuna muda nakaa nafikiria nasema, mimi leo nataka kulala hata siku tatu tu, nilale zangu nyumbani nirelax, alafu sasa hapo ndo nijue nitafanyaje. Kwa hiyo mimi nawashauri sio kitu cha kukizoea sana, kufanya wafanye, lakini sio jambo la kulizoea kiasi hicho, sio jambo zuri. Pia kuna maradhi siku hizi.
Okay, wewe unajilinda vipi kwenye hayo maradhi na kuhusu ujauzito, mimba umesema unatumia, umejikinga kijiti unakiweka hapo. Ehe, unajikinga nini kutokana na maradhi?
Kwanza mimi mtu nikikutana naye, yani kwanza nina tabia moja, napenda mtu akini DM nimkague kwanza. Nikishamkagua ndo nitamwambia tuonane. Tukionana hatutoenda hivyo hivyo, kinga zipo. Na ninapenda kila baada hata ya miezi miwili mitatu kucheki afya yangu, kujijua nipoje, nipo sawa ama la. Na nikijikutaga huwa nipo sawa, nasema pilika zote hizi Mungu unaninusuru wewe.
Haya. Kuna mengine unataka kuongea?
Kama nimekuuliza kuna mengine.
Okay, basi ngoja niulize. Hiyo tattoo ambayo ipo hapo ina maana gani? Ni ndege wewe?
Huyu Igo.
Eagle.
Lakini sasa Igo huyu bado sijammalizia.
Haijaisha hapo.
Yani hapa bado hajaisha, na hii ndo nembo yangu yani ambayo inanitambulisha popote pale, yani popote. Hata mtu akiniona kwenye video tu hapa anakimbilia hapa na pajani. Huyu Sharon, lakini bado sijaimalizia, haijanakishiwa bado vizuri.
Ina maana gani kwako kama ni symbol au ni kitambulisho, ina maana gani sasa kubwa sana kwenye maisha yako?
Yani Igo ni mnyama ambaye kwanza mimi nampenda sana, alafu naonaga ni mnyama ambaye amekaa kinyamwezi sana. Yani ni mnyama ambaye namkubali. Kwa hiyo nilikuwaga na wish toka utotoni, ndio kitu ambacho niliwekaga akilini tattoo. Mimi mpaka nilishajichora zile tattoo za kukwangua kabisa, zile unakwangua kabisa unatia na maziwa maziwa yale. Nikasema yani mimi nikiwa mkubwa mimi nisipochora tattoo.
Unaweka na korosho.
Kwa hiyo nilivyokuja kujipata tu nikasema hapa nichore kitu gani? Nikawa nimesema nichore njiwa au igo.
Ndo kuangalia nikawa nimempenda Eagle. Ndo nikasema wewe nikamchore. Kwa sababu yule Mnyamwezi na ndo nembo ambayo ya Kinyamwezi inajulikana mjini. Nani ana tatu kifuani hapa? Demu mwenye tatu ya Eagle kifuani.
Yako ina maana.
Yaani wewe angalia tu kibongo bongo mwenye tatu kifuani, demu mwenye tatu ya Eagle kifuani. Nani? Hamna. Wengi utakuta mchora maua huku sijui nini nini.
Unajiona ni wa kipekee sana hapa.
Yeah, mimi najiona ni wa kipekee.
Kwa sababu mpaka hapo unasema nani nani nani, ina maana hakuna zaidi yako. Ni wa kipekee na vitu unavyofanya ni vya kipekee.
Yaani unajua siku zote ukifanya jambo lako usifanye kitu ambacho eti video vixen huyu kafanya na mimi ndo nikifanya hicho hicho, sijui hichi na mimi ndo nikifanya hicho hicho, au msanii fulani kafanya hivi na mimi. Mimi napenda kwanza kuwatizama sana watu wa nje. Napenda sana. Kwa hiyo naangalia huku hata kama sijaiga huku kibongo bongo nimeiga nje, lakini nimeiba Kinyamwezi. Sijamuiga fulani kachora eti na mimi ndo nimechora. Ila fulani anione mimi nimechora hapa na yeye ndo akachore.
Haya, nadhani tumemsikiza kidogo hapa kiundani na kuna vitu ambavyo vingi tumejifunza na unajua kila mmoja anapopitia hivi vitu sio kwamba anapenda, si ndio hivyo?
Yeah.
Kilianza sababu, na sababu ilianzia wapi? Darasa la 7 alipopata ujauzito na mwanaume kumkimbia, na nyumbani matatizo yakawa mengi, baba yake wa kambo akawa hataki kumuona pale, pamoja yeye pamoja na mtoto wake pamoja na huyo mjukuu, kisa tu alivyopata pale mtoto. Na hata kabla ya kupata mtoto ina maana alikuwa hataki wewe ukae pale, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo matatizo ndo alianzia pale mpaka akaja Dar es Salaam, kuja Dar es Salaam mambo akapitia mengi sana. So kila mmoja anapopitia kwenye changamoto fulani unajua kuna mwanzo. Na so kila mmoja anafanya vitu fulani tofauti katika jamii sio kwamba anapenda, ina maana hapendi, lakini vilianza sababu. So maisha aliyopitia Sharon ndo hayo, yana funzo kubwa na vitu anavyofanya kama hivyo vixen, video vixen, kupiga picha mwenyewe anapokuambia na kufanya makeup artist na vitu vingine ambavyo vya ziada na vitu vingine vya ziada ambavyo ameviongea hapa anavifanya. Sharon ndo jina lake. Na mama nani vile?
Mwanangu sitaki kumweka mtandaoni.
Haya basi mwambie chochote kile mwanao uko hapo pamoja na mtu ambaye anaishi naye, bibi.
Yaani ninachotaka kumwambia mwanangu, yani nampenda sana. Yaani ukikata hapa unakuta yeye ndio yupo hapa, kwa sababu ni mtoto ambaye kanipa changamoto nyingi. Unajua mna raha kama unakaa na kitu kilichokupa changamoto. Huyu alinipa changamoto nitakaga kumtupa, na ni story ambayo huwa napendaga kuambiaga watu. Mwanangu nyie muoneni tu kwa kishida shida, lakini alinusurika kumtupa huyu. Kwa hiyo mwanangu nampenda sana, nampenda na mamangu, yani na namuombaga Mungu sana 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 amweke mamangu maisha marefu sana, ili aje kuyapata hata mafanikio yangu kidogo tu kidogo tu, yani kwa jinsi alivyomchukulia mjukuu wake, anavyoishi naye mpaka sasa hivi, kwa sababu anaishi naye mpaka sasa hivi ile kibabiloni kibabe, mzee tulia, na mimi sasa hivi si kidogo akili zimeshachangamka. Kwa hiyo huwezi kuniambia eti mwanangu atoke pale, we tutavurugana. Zamani ndio ulikuwa hey, wewe ondoka, naondoka, lakini sasa hivi huwezi kuniambia hivyo.
Yaani natamani tumalize interview lakini kuna vitu vingine navikumbuka hapa hapa. Sasa hautamani mtoto wako umlete sasa hivi uishi naye kwa sababu unakaa kwako mwenyewe, haubuguziwi na mtu?
Bibi yake ndo hataki. Yaani yule mwanangu kwanza bibi yake amuiti bibi. Na hilo swala la kuniita mimi mama, kaanza kuniita hapa ukubwa, yani alivyoanza kidogo akili alivyoanza kumjiajia, ila anamuitaga mamangu, anamuita kama mama. Na mimi alikuwa anapenda kuniita hivyo hivyo dada, ambao wadogo zangu wananiita jina langu la nyumbani, dada fulani. Ila mimi nikawa naambia mimi mama yako wewe, usiniambie mimi dada yako. Kwa hiyo bibi yake yani hawezi kukaa na yule mtoto mbali, yani hawezi. Yani ni mtoto ambaye anampenda sana, kwa sababu hata alipokuja likizo alikuwa ananisumbua sana. Mjukuu wangu jamani, mjukuu wangu, mjukuu wangu. Mimi nikamwambia nyie kaeni naye, lakini atakapojitambua huyu mwenyewe tu atanifuata.
Haya bwana, tumemsikiliza Sharon kaongea vitu vingi, na unajua kila mmoja anapitia movement tofauti tofauti za kimaisha, imradi tu mambo yakawe sawa, yanyoka kama watu wengine jinsi wanavyoishi. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement tofauti tofauti. Wewe ambao hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayaweka hapa.